Kampeni za wagombea wetu, mgombea nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia mgombea wa nafasi ya makamu wa rais ndugu yangu Arafat Said, pia karibu sana.
Salama, salama, salama.
Ndio hawa ni vijana kabisa, madhubuti kabisa, wasomi kabisa, ambao katika taasisi zao huko wameaminiwa kabisa. Watu tunafahamu Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM, lakini mwenzake Arafat yeye ni mkurugenzi huyu wa kampuni ya Zanzibar Insurance, Zanzibar shirika, ni shirika, narekebishwa hapa sawa.
ZIC, ZIC.
Kwa hiyo ni vijana ambao wameaminiwa na taasisi kubwa, sasa wanataka kwenda kuiongoza taasisi nyingine kubwa kabisa ya Young Africans. Sasa mimi nisiwe msemaji sana, mratibu wa kampeni hizi ndugu yangu Kibwana, karibu sana ili utukaribishie wasemaji wetu wa hii leo.
Asalamu alaykum.
Ahadi zetu hizi saa 5 saa 5. Kwa hiyo bwana, swala la uwanja wana Yanga nafikiri hilo tena la uhakika kabisa. Hersi Saidi, nenda kawache alama ya Young Africa. Sisi vijana tunataka tuonyeshe kwamba unaongoza sehemu, unaacha alama, unaondoka. Enda kaache alama. Tuna vijana kama nyinyi, tuna vijana kama kina Kimosa watakusaidia. Vice President ni mtu wa maono huyo, na wajumbe wengine ambao utaona namna gani ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila laheri, baraka tele, na uchaguzi wa Young Africans unafanyika Jumamosi badala ya Jumapili. Jumapili tunachinja. Tunachinja Jumapili. Si idi ya kuchinja jamani. Tunachinja. Baada ya kusema haya, nawatakieni kila laheri, baraka tele. Zilizotokea kule Arusha, Haji Manara Pepo Punda anakuja kuunguruma. Ni kijana wangu. Leo anamwaga yale yaliyotokea ndio tuyajue. Maana wengi tumeona klipu ile haina maneno. Sasa yeye anayaeleza. Mwaga mwaga mambo. Nchi inakusikiliza leo. Na mipango yake na mikakati yake, na mimi nimefurahi mpango mkakati wake mmeusikia. Wa kwanza kabisa ni miundombinu. Imekuwa ni kilio kikubwa kabisa kwa klabu hii kongwe, swala la miundombinu. Kwa hiyo hilo amehakikisha kabisa ndio itakuwa kazi yake ya kwanza akiingia, na eneo ndo lile lile pale pale Kaunda, kwenda kutoa uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa mazoezi wa Young Africans, uwanja na jengo lile limejengwa vizuri, lina gym ndani kama mmepata nafasi, lakini pia lina vyumba vya kulala wachezaji. Kwa hata kambi inaweza ikawekwa pale pale wakati mwingine. Kwa sasa baada ya kumsikiliza president mtarajiwa, sasa tumsikilize Arafat Haji. Yeye ni anagombea nafasi ya vice president. Nini kimemsukuma, nini mtazamo wake naye? Karibu sana Arafat.
Asante sana Maulid wa Kitenge. Ndugu wanahabari, wana Yanga ambao mnafuatilia uzinduzi huu wa kampeni zetu leo kupitia vyombo hivi mbalimbali vya habari ambavyo viko hapa leo.
Naitwa Kibwana Matokeo, ni mratibu wa kampeni za Engineer Hersi kwa nafasi ya urais kwenye klabu ya Yanga Africa pamoja na makamu wake ndugu yangu Arafat. Awali ya yote, kwanza napenda kushukuru kwa uitikio wenu kuja kuwasikiliza wagombea hawa ambao Watakuwa na dira, ilani zao ambazo wamezipanga kwenda kuzifanya katika klabu yetu pendwa ya Yanga Afrika. Kwa machache hayo nakaribisha sana, asanteni sana. Nitaanza kumkaribisha ndugu yangu Engineer Hersi Said ambaye anagombea nafasi ya urais kwenye klabu ya Yanga Afrika, aje kupiga maneno yake hapa, tumsikilize na tuwe makini kumwelewa atachokieleza. Karibu ndugu yangu.